Kwa majina mimi naitwa Julius Moses Kebaso. Mimi ni president wa Bunge la Mwananchi la Touchmore 01, na tumeshukuru sana media kwa kusanya maoni kwa kati ya viongozi wenye wamechaguliwa kwa bunge kuweka kwa hewa wale wote, because bunge ndio macho ya inakuanga macho ya mwananchi mwenye afikii viongozi. So tumeshukuru sana tena sana sana. Haya, nirudi kwa mada sasa. Kwa mada yangu mimi kama president wa Bunge la Mwananchi la Touchmall, kwa niaba ya wanamemba wa Touchmall huko Bunge la Mwananchi, nashukuru rais sana kwa kazi nzuri anafanya kwa hii Kenya, because yeye ndio president wetu wa Kenya na yeye ndio baba wetu wa Kenya, na yeye tuko naye peke yake, hatuna rais mwingine. So sisi kama Bunge la Wananchi la Touchmall tumeshukuru sana kwa kazi yenye anafanya na kuwa au wananchi ama opposition ikiwa imetokea kupinga serikali ama kupinga matakwa ya president venye anafanya ama miradi yake venye anailaunch na kuifanya mikataba yake. Mimi nauliza opposition kwa urais ule, mwache rais afanye kazi zake, atimize adhamu yake, arudi awachie kiti wale watakuwa wanang'ang'ania, sio kiti akiwacha itakuwa vacant. Nimesikia wengine wakilia, ndugu zetu wa opposition, sisi hatuchakataa mambo yao, juu pia ni Wakenya na sisi pia ni Wakenya na rais pia ni Mkenya. Sasa mimi ujumbe wangu ningeambia rais, sikiza venye wanaongea na lakini wakikaa wakijua ni two term, ni 10 bila break. Hata Kalonzo namhakikishia alete kijana wake akwe kwa IEBC, Matiang'i au wanahesabu kura au mapema wako home, wako nyumbani. Sasa hawa waache waongee, wakiongea turekebishe. Na mwezi kitu nilikuwa nataka kuongezea tena kitu kingine na kukuulizia na kukuambia, sisi among kwa sisi tuko ground, sisi ndio mapresident wa hizi bunge za wananchi, na kuna kilio wa vilio tunasikia kwa hizi bunge la wananchi, ndio tunasikiza, ndio tukupandishie ama tukuletee ujumbe huo usikie, na ukitutumia bado watapata hiyo ujumbe through sisi. Sisi ndio macho yako. Nasikia wanasema mambo ya nyota. Nasikia wengi wao wanalia hawajapata nyota, wengi wao wanalia hawajapata affordable housing, wengi wao wanalia mambo ya shule. Tafadhali rais, hiyo naona umepeana na naona wanaridhika wale wachache unapatia, lakini jaribu kuangalia kuwapatapata wote, ili hao watoto wako wote wapate na waridhike nazo. Na yule mtu mwenye anapinga kama opposition, naona wanapinga hiyo mambo ya nyota, si kama ni Kalonzo, kama ni Matiang'i, si basi nao wachukue pesa wawae wapeane venye wanapeana. Mjue huwezi pinga kitu ambao hauna, pinga ile kitu ambao uko naye. Kama wanapinga hizo vitu na hiyo miradi unafanya, basi nao zaidi yao wafanye, ndio nao tuone venye wanafanya, because wanaona wewe ufanye venye nafaa. Na tunaona sisi kama supporters wako, kama watu tulikupigia kura, kama sisi tulikuuza, kama wale watu tulisema tumetosheka na urais wa hii Kenya mpaka mwaka 10 ishe ndio tena tuchaguane. Sisi tunaona uko sawa, wale wanalalamika nao wapeane. Tena kitu kingine nilikuwa naongezea upande wa ndugu zetu huyu, mambo ya Meru, mambo ya Kisumu hapo hivyo Nyanza. Nyanza wacha wacheze michezo yao, na Meru wacha wacheze michezo yao, na huyo Gachagua acha cheze michezo yake. Lakini sisi kitu tunajua, sisi kama supporters wako na sisi kama wapigaji kura wako,